Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwanza niseme shukrani kwa ndugu zangu wote ambao nimejumuika na nyinyi hapa, lakini shukrani zangu za kipekee ni kwa familia ya Mfinanga kwa kukubali sisi kuungana nao kuwa kama familia moja. So niseme shukrani sana. Lakini kwa kifupi ningeanza kuwatambulisha wazazi wangu ambao ni baba pamoja na mama yangu, familia ya Nicolaus Limo. Wanaweza kusimama walipo ama kama itawapendeza akija mbele itakuwa vizuri zaidi.
Makofi kwa wazazi, makofi kwa Limo, hey, makofi kwa twende. Ongeza makofi pale. Hey, hey, yeah. Yes. Asante sana. Mr. na Mrs. Limo, mzee anamhagi kijana wake anasema mwanangu upige mwingi hujaniangusha. Simama hapa mzee, simama hapa kwa ajili ya picha pia. Ehe. Ehe, kabla hajaendelea na utambulisho, basi na wewe baba sema kitu kwa niaba ya familia, alafu utarejea kwenye nafasi.
Sina mengi ya kusema. Nashukuru sana kwa kijana wangu kwa umri aliofikia na jambo alilolifanya, jambo jema sana kwa familia yetu. Kwa hiyo tumefurahi sana kama ndugu, jamaa na marafiki. Nashukuru na nyinyi wote mlituunga mkono. Sina mengi sana, kuna msemaji wa familia anaweza kaongea mengi zaidi.
Kwani huyu ni mtoto wako wangapi?
William ni mtoto wangu wa pili.
Ndio firstborn, alafu huyu bwana ndo Mziwanda. Mmegundua kitu? Nandi ni wangapi? Nenga ni wangapi? Eti Nenga. William ni wangapi? Bwana wewe, tusichoshane. Nenga wangapi? Bwana, kuna something common hapa ambacho ni kizuri sana. Wanakuambia bwana, ndege wawili wanaofanana wanafanyaje? Wanaruka pamoja. Basi uzao wa pili kutoka familia ya Mfinanga na familia ya Limo, safari yao inaanzia hapa.
Hao ni wazazi wangu na kakaangu, na sisi kwa uzuri pia tumezaliwa wanaume tupu kama ambavyo hao wako mabinti watupu. Kutoka kwa wazazi then tuna mashangazi na wajomba. Kwa pamoja ningependa nitambue uwepo wao na naheshimu hilo. Nina dada zangu pia na wadogo zangu pia ambao wamejumuika na mimi, nafurahi kwa uwepo wao. Lakini upande wangu wa kushoto kuna marafiki zangu wa karibu ambao wengi wao nimekuwa nao toka udogoni na wengine wamenilea kama kaka zangu. Kwa hiyo kwa kuzingatia itifaki ningeanza na mheshimiwa wa Muheza pale Bwana Hamisi Mwinjuma Mwana FA almaarufu. Ni kaka yangu huyo. Lakini pia rafiki yangu ama kaka yangu pia ambaye ni mmoja kati ya wakurugenzi pale wa uwekezaji kwenye klabu yetu ya Yanga, lakini ni mwakilishi wa GSM pia Engineer Hersi. Lakini pia kipekee mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya EFM, Brother Francis Caesar ama almaarufu kama Majizo, na naweza kusema ninaweza nikamuita best man kwa sababu wakati nimekuja na wazo hili mtu wa kwanza kumshirikisha alikuwa ni yeye. Karibu pia kipekee. Siwezi kuwatambulisha wote, lakini nimefurahi kuwaona, nimefurahi kujumuika na mimi. Asanteni sana.
Asante, thank you. Wapare msio na wasiwasi, Wachaga msio na wasiwasi, eneo letu sio kubwa sana. Ningependa hapa muone ili tuweze kutimbulika vizuri, lakini hold on, hold on, hold on kwanza. Sasa Bwana Nenga, jambo zuri limeanzia pale ndani na nilikuwa naomba mambo yasiwe, jamani, mambo yasiwe.